KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Kujiunga katika vikundi na kuona kuna umuhimu wa kujiendeleza kiuchumi. Na kama tunavyofahamu, kidole kimoja hakivunji chawa. Hivyo ili tuweze kuleta maendeleo kwa haraka, tunatakiwa kujiunga katika vikundi na kuweza kufanya miradi yetu, lakini tusiishie kufanya miradi yetu tu, tuweze kutafuta fursa za bidhaa ambazo tunazianzisha. Kupitia risala yenu nimeona mna mpango wa kununua turubai 6 na viti 600. Kama sikosei, mtoa risala amesema mpaka sasa mna viti 100, kwa hiyo kuna gap la viti karibia 500. Naamini kabisa hivi viti 100 vilikuwa na jitihada za kwenu nyinyi kama wanavikundi, hivyo nawahamasisha muweze kutafuta fursa za fedha kupitia taasisi mbalimbali za fedha, kwa sababu tayari mmeshajiunda kwenye vikundi, muweze kupata fursa za mikopo. Lakini pia kuna mikopo ya halmashauri ambayo haina riba. Vikundi tunaweza tukaomba kule kuweza kufanikisha lengo hili la kufika viti 600. Lakini pia nimeona hamkuishia kujifaidisha nyinyi wenyewe. Mmeona kwamba kwenye jamii yetu kuna changamoto, kuna watoto yatima, lakini pia kuna watoto ambao wana wazazi lakini hawana, wanaishi katika mazingira magumu. Kwa hiyo nyinyi kama wanavikundi, nyinyi kama shirika, mmeona kuna haja ya kusaidia watoto wale, watoto yatima pamoja na wanaishi katika mazingira magumu, zaidi zaidi katika sekta ya elimu ambayo itamkomboa huyu mtoto mpaka akipata elimu yake anaweza akajisimamia na kuweza kufanikisha maisha yake. Niwapongeze pia kwa hilo, sababu ni wachache sana ambao wanakumbuka kundi la watoto ambao tunajua kabisa hawana wazazi, lakini nyinyi mmeona hilo na mmewasaidia, na kuna ambao wameshafika mpaka sasa sekondari, tunaamini watafika mpaka elimu ya juu na watakuwa na kazi zao. Kingine ninapenda kuwaambia, tunafanya shughuli zetu kupitia hivi vikundi, lakini tukumbuke serikali inatoa mikopo, lakini pia kuna fursa za kupata masoko. Kwa hiyo sisi kama wanavikundi, sehemu tulipo, tuna vikundi vyetu vya upishi, tuna vikundi vyetu vya kukodisha matenti au maturubai, tuna vikundi vyetu vya kukodisha viti. Basi tujue kabisa kwenye serikali zetu au serikali yetu, halmashauri zetu, tuna asilimia 30 lazima itengwe na mkurugenzi wa halmashauri kwa ajili ya kutoa tenda kwa vikundi hivi ambavyo vipo kwenye halmashauri yake. Kwa hiyo kama tunaona kwamba tunaweza tukakopa au tukatafuta fursa za masoko, tuna vikundi tunataka kutoa huduma kwa serikali, ikiwemo kama hizi ambazo nimeshazitaja. Mtawasiliana na afisa maendeleo kwenye kata yenu, mtaomba, atawapa maelekezo. Na uzuri kwa siku ya leo tuna mratibu anayehusika na masuala haya ya kutoa vikundi hivi vya PPRA, vikundi vya vinavyotafuta tenda za serikali. Kwa hiyo atawapa kwa kina zaidi namna gani mtaweza kupata fursa za masoko mpate kutoa huduma au bidhaa katika halmashauri yetu. Lakini pia ninahamasisha vikundi ambavyo tumevianzisha tuvirasimishe kwa maana ya kusajili vikundi vyetu. Naamini kabisa mkurugenzi wetu ni mwalimu mzuri, mhamasishaji mzuri au promota mzuri, ni wa muda mrefu. Naamini kabisa ameshawapa umuhimu wa vikundi vyetu kusajiliwa. Kwa hiyo kama kuna vikundi ambavyo bado havijasajiliwa, basi tuchangamke kusajili. Kama tunavyofahamu mambo ya fedha yanahitaji uaminifu, lakini pia wakati mwingine uaminifu unaweza ukakengeuka kidogo. Kwa hiyo tukiwa tumesajiliwa tuna uwezo wa kufika mbali kudai haki zetu kama kikundi. Lakini kama tutakuwa hatujasajiliwa, tuna fedha tumedhulumiana au zimeibiwa, mnapofika polisi au mahakamani itakuwa ngumu kidogo kusema kama fedha hizi ni za vikundi. Kwa hiyo nawahamasisha sana msajili vikundi.
ili kuweza kutambulika kiserikali.
Uzinduzi huu wa Kivule Samaritan ni kiashiria kizuri cha ukamilifu wa maono ya shirika letu la TASACO ambayo ni kuwezesha wananchi kiuchumi, na kupitia vikundi vilivyoanzishwa tunaweza kuweka akiba, kukopeshana kwa masharti nafuu na muda mzuri wa marejesho ya mikopo yetu. Mwisho wa siku mitaji inakuwa na kipato kinaongezeka. Lakini pia tunatoa elimu ya fikra chanya, na uzinduzi huu wa Kivule Samaritan ni matokeo ya utekelezaji wa elimu ya fikra chanya ambayo imetolewa kwa wanavikundi wetu kupitia semina mbalimbali kwenye vikundi vyetu. Tunapeana elimu na kujengwa kifikra ili kuweza kuyaona matatizo au changamoto zetu na kuzitatua wenyewe bila kutegemea misaada kutoka nje. Lakini pia tunatumia changamoto zetu kuzalisha fursa. Lakini uzinduzi huu pia ni matokeo ya mkakati wa shirika katika kuhakikisha kwamba tunatekeleza sera ya serikali ya kuwawezesha wananchi kiuchumi na kuboresha maisha yao na jamii kwa ujumla. Lakini pia tunakidhi hitaji la kila mwanadamu kupata thamani anayostahili hasa wakati wa mikasa na matukio mbalimbali katika jamii yetu. Na mwisho, tunawezesha vikundi vya kijamii na huduma ndogo za kifedha kuwa na usimamizi wenye tija na kukidhi matarajio ya wengi. Hitimisho. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunafurahi kukujulisha kwamba sisi kama taasisi tumejipanga vyema kuhakikisha tunatimiza azma ya serikali kuwaletea wananchi maendeleo kupitia miradi yetu mbalimbali pamoja na kuwasaidia watoto wanaoishi kwenye mazingira magumu. Ombi kubwa kwetu kwenu serikali ni kuona ombi kubwa kwetu kwenu serikali ni kutuwezesha kutimiza kusudi hili kwa ajili yetu na vizazi vyetu. Katika kuhakikisha kwamba tunasaidia makundi ya watu wenye mahitaji maalum, tunao mradi unaitwa BEMEFO. BEMEFO ni mradi ambao umelenga kuwatambua, kuwasaidia watoto wenye mahitaji maalum, lakini wanaoishi kwenye mazingira magumu sana, lakini pia yatima. Na mpaka sasa tunavyozungumza, taasisi kupitia mradi huu inafadhili watoto 39 katika jiji la Dar es Salaam, watoto ambao ni yatima na wanaishi kwenye mazingira magumu, na taasisi inatoa huduma ya vifaa vya shule kwa maana ya mabegi, uniform zote pamoja na madaftari. Kati ya watoto hao 39, watoto wawili wako sekondari, mmoja wa kike yuko Tanga Girls pale na mwingine yuko Dar es Salaam sekondari. Na tunafanya hivyo kwa ajili ya kutimiza azma ya serikali kuweza kufikia makundi yote, kuweza kuboresha elimu na kujenga taifa lenye matumaini.
Kwa majina naitwa Madam Winifrida John, ni mratibu wa kata ya Kivule. Sisi kama Kivule Samaritan tulikuwa na uzinduzi leo wa miradi ya pamoja. Kama Kivule Samaritan tumeshirikiana vikundi vyote kuwa kitu kimoja, kuwa na miradi yetu kwa pamoja ambayo tunafikia jamii ya hali ya chini na hali ya juu. Kwa hiyo nawakaribisha wengine kuja kujiunga nasi kupata huduma tunazotoa kwenye kata ya Kivule.
Majina naitwa Mwantumu Adinani Mshana, ni mweka hazina wa Samaritan Kivule. Kwanza nafurahi na nina furaha kubwa siku ya leo, ni siku ambayo tumezindua umoja wetu wa Kivule. Tunawakaribisha sana wageni ambao wamefika na ambao hawajafika, ambao mtapata taarifa kutoka kupitia kwenye media zetu. Sisi tunafanya kitu ambacho ni cha uhakika, wala si kama zile habari ambazo mnazisikia huko mitaani. Kikundi hiki kwa sababu ni kikundi cha wajasiriamali wadogo, wakati na wa juu, tuna miradi mingi, na miradi hiyo ni tumeungana kwa pamoja, tunagonga hisa, tunakopeshana kwa riba ambayo ni riba ndogo na tunafika mbali. Lakini pia mimi nashukuru katika umoja huu umenipa vingi. Binafsi Umoja huu umenipa sehemu ya maisha yangu ambayo naweza nikasema umenipa nyumba. Ni kitu ambacho sikutarajia. Namshukuru Mwenyezi Mungu, mkurugenzi pamoja na Madam Winnie kufika katika kata yetu ya Kivule kutuletea ujasiriamali kama huu. Tunawakaribisha wale ambao wanaamini na wasioamini. Tunaamini hakuna unachoweza kukiamini kwa haraka, ila taratibu unaweza ukatuamini, na hata ukifuatilia kwenye mitandao ya kijamii utatuona sisi ni akina nani, TASACO tunafanya kitu gani.
Kwa jina naitwa Clementina Michael Iringo. Tupo katika kikundi cha Kivule cha Madamu Winnie. Leo tumezindua kikundi chetu. Tumeunganika na vikundi vyote ambavyo vipo katika Kivule nani, yani inayoungana na kata ya kwetu na wengine mbalimbali ambayo tumekuwa nao kwa pamoja. Kikubwa ambacho napenda niseme nikiwa kama mwanachama wa kikundi cha Kivule, tumefaidika na vitu vingi ambavyo vimetutoa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Nikisema na mimi mwenyewe bila kuwasemea wenzangu kwamba nilikuwa katika mikopo ambayo vibanda umiza, na sasa hivi namshukuru Mwenyezi Mungu nipo sehemu salama ambayo mimi kwangu nimeona ni salama. Napenda ni washauri wa mama wengine ambao wanaona kama labda ni utapeli au wanaona kwamba sio, waingie ili waone mafanikio ambayo tunayofanikiwa sisi, ambayo tunatengeneza katika umoja wetu ambao tumeuzindua leo tarehe 24. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa madamu kuleta hicho kikundi katika eneo letu la Bomba Mbili, kwa ambapo tulikuwa hatuna, lakini amegundua kitu kizuri ambacho kimetusaidia hata sisi wakina mama. Wapo wamama wanasita na wanaongea vitu ambavyo havina maana kwa sababu hawajaingia na wakaona mwelekeo ulivyokuwa. Sasa na washauri wa mama wengine ambao wapo majumbani waje, kwa sababu vipo hata kikoba cha buku wa hali ya chini, kati na juu, yani anasaidia kila mmoja kwa uwezo ambao waliokuwa nao.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.